Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji ambaye unanifuatilia katika TV online, YouTube, Instagram ama Facebook. Ninakukaribisha tena siku ya leo. Bwana ametupa neema ya kuweza kuwa tena katika muda na wakati mzuri kwa ajili ya kazi yake. Kama unavyofahamu, nimekuwa nikisema na wewe kwa kipindi sasa, na leo nimetembelewa na watumishi wa Mungu hapa kama unavyoona katika madhabahu ya Mungu katika kanisa letu, mahali ambapo tunamtumikia Jehova. Nikiwa nimepata msukumo na kuweza kushirikisha mawazo na ufahamu tofauti kuhusiana na, imekuwa ni kama kero fulani katika kanisa, imekuwa ni kama sintofahamu kwa sababu kipindi hichi kila mtumishi anainuka na mafunuo yake na maono yake. Upi usahihi ambao kwa mujibu wa neno la Mungu ndio msingi wa maombezi katika kuponya watu na kadhalika, kufanya miujiza na kadhalika, kwa habari ya maombezi. Somo letu au hoja yetu ni je, usahihi ni upi kutumia au kuombea watu kupitia mafuta, chumvi au keki ya upako au maji ya upako na jina la Yesu? Usahihi ni upi? Na hii hoja au somo hili leo Mungu ametupa neema tuweze kuangalia kwa undani zaidi kwa mujibu wa neno la Mungu. Biblia itatupa mwongozo leo kwa ajili ya kuhakikisha mpenzi mtazamaji, pengine na wewe unaweza ukawa una mawazo haya au una hoja hiyo, lakini umekosa nafasi ya kuweza kutoa mawazo yako. Sasa kupitia kipindi hiki unaweza uka comment zako hapo kupitia runinga yako ya simu, yani maana ya Facebook, Instagram au YouTube, na Bwana atakuwa ameona. Maana Biblia inaonyesha wazi kwamba watu wa Beroya walikuwa ni watu wanaoyachunguza maandiko waweze kuona na kubaini kama anavyohubiri Paulo, kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ni sahihi. Na kwa maana hiyo si vyema sana tu kukurupuka na makanisa au na watumishi kwa sababu wanaita jina la Mungu. Ni vyema kuchunguza pia, maana Biblia inasema zichunguzeni hizi roho, zijaribuni pia, ili muweze kubaini kama zinatokana na Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Kwa sababu kumbuka kwamba nowadays kuna watumishi wengi wanasukumwa na njaa zao, wanasukumwa na ugali, kwa sababu wanaamini ukiweza kuita jina la Mungu watu wataogopa. Umeona? Sasa ni vizuri kuchunguza ili kubaini, usiende tu kichwa kichwa. Na kwa hiyo leo tutakuwa na fursa hii mbele za Mungu kutazama kwa undani, na kwa sababu siko peke yangu hapa, niko na watumishi wa Mungu. Naweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Huyu ni mchungaji na Mungu amempa neema, nami kwa sababu hiyo nitaruhusu na yeye aweze kujikita kwenye neno. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Na mimi pia kama ulivyosema mtumishi wa Mungu mchungaji, wakati mwingine nakuwa na mashaka. Ninachojua ni kwamba Yesu Kristo ndiye alikuja kwa ajili yetu na tunalitumia jina la Yesu kwa kuponya na kufungua watu. Lakini ninapofika sehemu ninaona mambo mengine yanakuwa tofauti. Wengine wanatumia chumvi, wengine wanatumia maji, wengine wanatumia mafuta, mpaka wengine wananyweshwa mafuta. Sasa katika hilo mimi naona kwamba sio sahihi kwamba kutumia mafuta au kutumia chumvi au kutumia maji, hivyo vitu kwangu huwa vinanitia wasiwasi sana, kwa sababu naona kama tunaliacha jina la Yesu Kristo tunaanza kutumia vitu vingine ambavyo haviko sahihi. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba mimi nipate majibu kwamba hivyo vitu vinavyotumika kweli Mungu ndiye anasema vitumike na vinatumika kweli kwa usahihi kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, au ni mtu anatumia tu yeye mwenyewe kwa ajili ya kujipatia kipato, kujipatia pesa. Nilikuwa ninaomba mnisaidie katika hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zito mpenzi mtazamaji, kama unavyofahamu, Kundi kubwa la watu ambao nao wana heshima kubwa katika nchi yetu na nje ya nchi yetu wameweza kujipatia fedha na umaarufu mkubwa. Ni watu wenye nguvu kwa jinsi ya mwili. Lakini kwa sababu Mungu ameagiza tusiogope wanadamu na wala tusimuonee haya Yesu, ni vizuri tukaujaribu kuangalia ukweli na kuangazia mwanga katika Injili inayohubiriwa kizazi hichi. Na hoja hii ni ngumu kwa sababu kwa njia moja ama nyingine ipo kwa ajili ya kuelimisha, sio kwa ajili ya kukosoa au kwa ajili ya wanasema kwa lugha ya kisheria, sio kwa ajili ya kukashifu dini au imani.
Amina.
Ipo kwa ajili ya kuelimisha na kwa maana njema kabisa kupitia neno la Mungu.
Amen.
Na kwa hiyo kwa jinsi hiyo, kwa sababu siko peke yangu, niweze kushirikisha tena mtumishi wa Mungu huyu ambaye naye ana jinsi ambavyo Mungu anamtazamisha katika ufahamu wa neno la Mungu. Karibu sana ndugu, karibu.
Pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli kuhusiana na hii mada ya baadhi ya watumishi wa Mungu kutumia mafuta, chumvi, maji kwa sababu ya kuponya. Mimi kama mimi na imani, kwa imani yangu mimi kwamba ukitumia jina la Yesu Kristo katika maombezi, na ndio jina pekee linaloweza kumfanya mgonjwa kumponya. Unatumia jina la Yesu Kristo kwa sababu ya kuponya. Lakini nilikuwa naomba Pastor unielimishe kuhusiana na hivi vitu ambavyo baadhi ya watumishi wa Mungu wanatumia kama vile maji, mafuta, chumvi na kadhalika. Ni ombi langu, napenda kuelimishwa juu ya hilo Pastor.
Amen. Mpenzi mtazamaji, kwa sababu Mungu ni Mungu mkuu ambaye ana mapana yake, ni ngumu sana kumjua Mungu, naweza nikakiri hivi.
Amen. Amen.
Na ndio maana unaona kuna dini nyingi mbalimbali na madhehebu tofauti tofauti.
Amen.
Hii ni kwa sababu kila mmoja amejaribu kutafuta Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo matokeo ya dini na madhehebu tofauti tofauti ni kwa sababu kila mmoja amejaribu kutafuta Mwenyezi Mungu. Ndio unaona kuna Wakristo na Waislamu, ndio unaona kuna Wabudha, kuna Wahindu na kadhalika. Na katika nchi yetu ya Tanzania dini kubwa ni Wakristo na Waislamu, ndio zinazofahamika kwa sehemu kubwa. Na ukweli ni kwamba kwa sababu hoja hii na mada hii haipo kuzungumzia dini au madhehebu, ipo kuzungumzia neno la Mungu. Kwa maana Biblia ndio kitabu ambacho sisi Wakristo tunakiamini kwamba ndicho kinachotoa mwanga kuhusu Mwenyezi Mungu na ndicho kinachotoa uhakika wa ukifatisha unakuwa salama katika maisha haya na yale yajayo.
Amen. Amina. Amen.
Sasa kwa sababu hoja hii, mpenzi mtazamaji na ndugu zangu hapa katika Bwana, ni ngumu, ni hoja ambayo inahitaji upako na hekima ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Niweze tu kusema kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi alichagua kwamba binadamu akae kwenye hii dunia na yeye akae mbinguni.
Amen.
Na Mungu katika roho, akiwa ni roho, akachagua binadamu aishi katika mwili, yeye kama roho ndani ya mwili ambao unarudi mavumbini.
Amina.
Na Mungu akampa mamlaka ya kutawala dunia na vitu vyote vilivyomo. Maandiko yako wazi kwenye eneo hili. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alichagua atembee na Wayahudi. Kusoma Biblia vizuri, kitabu cha Kutoka, akachagua Wayahudi kwa mkono wa Musa akawapa sheria. Kusoma Kutoka sura 20, na Mungu akawa ameamua binafsi na hakuna mtu anaweza kumhoji Mungu.
Amen.
Na kwamba nataka nijionyeshe kama Mungu muumba mbingu na nchi kwa kupitia hao wanadamu katika uso wa dunia ambao ni Waisraeli.
Amen.
Sasa huko ndiko kukawa na chanzo cha dini zote, madhehebu unayoyaona. Sababu kwa mkono wa Musa Mungu akawa amewapa Waisraeli amri 10 na akawa amewapa kusimamia zile amri 10 kwa wanaozivunja kwa kutengeneza sheria mbalimbali. Na ukijaribu kusoma vizuri Biblia utakuta Mungu aliwasaidia Wayahudi waweze kuwa na watu watakaosimamia ibada ambao waliitwa Walawi katika makabila 12. Walawi, kabila hilo ndio likapewa nafasi ya kusimamia ibada. Kwa hiyo sio kila mtu tu katika Israeli alikuwa na amri au alikuwa na ruhusa ya kusimamia ibada. Na ukisoma Biblia, Mungu alitoa manabii, alituma, na manabii walikuwa ni Waisraeli. Kwa ifahamike kwamba katika hii dunia watu waliotumwa kuwa manabii walikuwa si nchi nyingine isipokuwa Wayahudi wa Israeli. Kwa hiyo Mungu akasimamisha ufalme na wafalme wakawa wanaonywa na kuelekezwa na manabii wa Mungu.
Amen.
Na hata kipindi hicho kulikuwa kuna manabii wa uongo, walikuwa wanaitwa manabii wa Baali. Kwa wale manabii wa Mungu walikuwa wanapambana na manabii wa uongo.
Amen.
Ukisoma Eliya, nabii Eliya alipambana na manabii mpaka akawateketeza kama manabii wa Baali 400. Soma Biblia katika kitabu cha Samueli wa pili, katika kitabu cha Wafalme wa kwanza utakuta habari hizi, na aliendelea Elisha mfalme wa pili, utakuta alikuwa anapambana na manabii wa uongo.
Amen.
Sasa ni katika nchi iliyokusudiwa na katika maagano ambayo Mungu aliyaweka yaweze kuwepo kupitia damu ya wanyama, kwa maana ya kondoo, mbuzi, ng'ombe, njiwa na kadhalika, sheria mbalimbali kwa ajili ya kutimiza ibada. Sasa Mungu anasema katika kitabu cha Isaya kwamba atatokeza Mwokozi, nabii Masihi, na katika nyakati za mbele Isaya akatabiri kwamba tazama, bikira atachukua ujauzito na tazama mtoto mwanamume ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi. Kwa ukisoma utagundua kwamba hata Yesu katika Agano Jipya aliandaliwa na Mungu alitumia manabii waweze kumtambulisha atakayekuja, ambaye atakuwa sasa na sheria na amri mpya, kwa sababu sheria na amri walizopewa Wayahudi walizivunja kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania ile sura ya 8 na sura ya 9, kwamba agano lile Mungu alilowapa kupitia manabii walilivunja, walilishindwa. Na Biblia inaonyesha sasa manabii wakaanza kutabiri kuhusu Mwokozi ambaye atakuja kuwaongoza tena watu wa Mungu. Na japo walikusudiwa hao Wayahudi, na ndio maana Yesu akazaliwa katika ukoo wa Yuda, kwa sababu Mungu alichagua kabila la Yuda ndio litoe viongozi. Naona Mfalme Daudi ndiye aliyekuwa mfalme ambaye alionekana mwaminifu, na ndio unaona ukoo wa Daudi katika kabila la Yuda akatoka Masihi ambaye ni Yesu.
Amen.
Maandiko yakatimia, akazaliwa kama maandiko yalivyotabiri kwa mujibu wa manabii. Na lakini kwa sababu wakati huo Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na Warumi, ukisoma vizuri Biblia, Kaisaria alikuwa ndio mtawala kipindi hicho, na pale Yerusalemu katika nchi ya Israeli kulikuwa na gavana ambaye alikuwa anamwakilisha Kaisaria ambaye alikuwa anaitwa Pilato. Kwa hiyo mashtaka yote au kwa maana ya serikali, Waisraeli walikuwa wanaamuliwa na Kaisaria pale Israeli akiwakilishwa na Pilato. Lakini katika matawala ya majimbo haya mengine kama Yudea, Kaisaria, huko Filipo, ulikuwa unaona kulikuwa kuna mfalme ambaye alikuwa ni mfalme Filipo na alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Herode. Na sasa kwa mujibu wa taratibu hizi Wayahudi walikuwa wanaamuliwa na ile serikali ya Waroma. Na ukisoma vizuri Biblia utagundua ya kwamba kumbe hata Yesu alizaliwa katika nyakati hizo, na ya kwamba ilibidi wafate taratibu za kiserikali kupitia utawala wa Kaisaria.
Ukisoma vitabu vile vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, utagundua hizi habari kwamba kulikuwa kuna serikali chini ya Kaisaria na ambayo ilikuwa inatawala nchi ya Israeli. Na kwa maana hiyo Wayahudi waliruhusiwa kujiamulia mambo yao katika eneo la ibada na kulinda mila na desturi zao kupitia kuhani mkuu, ambao ukisoma katika nyakati Yohana Mbatizaji anatokea kumwandaa Yesu, kulikuwa kuna mazingira ambayo yalionyesha wazi kwamba Biblia inaonyesha katika kitabu cha Luka ya kwamba wakati Yohana Mbatizaji anatokea kipindi hicho alikuwa anatawala Herode, kulikuwa kuna huyo Pilato. Nyakati hizo Wayahudi walikuwa wanaamuliwa katika mambo ya ibada na kuhani mkuu aliyekuwa anaitwa Kayafa na Anasi. Ukisoma vizuri Biblia, kulikuwa kuna makuhani na kuhani mkuu, kulikuwa kuna watu wa sheria hiyo ya Torati ya Musa, na kulikuwa kuna hawa Mafarisayo na Masadukayo. Wakati huo Yohana akatokea Yordani akiwaambia watu watubu, wajiandae kwa sababu anakuja Mwokozi wa ulimwengu. Na Biblia inamuonyesha Yesu naye anabatizwa na Yohana Mbatizaji.
Amen.
Kwa mtumishi mwenye nia nzuri, mwenye lengo la kuelimisha watu kwa maana ya kuwaongoza kwa usahihi kwenye ukweli wa Mungu, haya mambo yako wazi. Lakini kama ana nia mbaya ya kujipatia kipato, ya kutengeneza maisha yake binafsi kupitia mgongo wa washirika, anaweza akakanusha, lakini yako wazi. Yohana akafungwa gerezani na Yesu akaanza kutangaza Injili. Na Yesu akaanza kuambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umewaijilia.
Amina.
Na unaona Yesu alitembea kwa ishara na miujiza mbalimbali. Na sasa ukisoma vizuri, kama kweli tunamfuata Yesu, kama kweli Yesu ndiyo njia, kweli na uzima, Yesu hakuwahi tumia mafuta ya upako, Yesu hakuwahi tumia hayo chumvi ya upako, Yesu hakuwahi ombea watu kwa kutumia hizo njia ambazo zinatumika leo na watu wanaojiita mitume au na manabii. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa ya kwamba kuna namna hapa watu lazima watafakari sasa, wachunguze, wajaribu haya mambo na hawa watumishi. Vinginevyo unapokosea imani, maana yake ni sawa na unakosea njia. Ni rahisi sana kwenda na kufika kituo ambacho unashuka, kumbe sicho ulichokuwa umekusudia kusafiri. Na kwa hiyo inaonyesha Biblia wazi, Yesu alipofufuka namna baada ya kufa siku ya tatu, alikuwa ana watu 12 ambao aliwateua kutoka kwenye kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo ukifuatilia wale mitume 12 walikuwa wanatoka kwenye kabila, kila mmoja kabila katika makabila 12 ya Israeli.
Amen.
Sasa ndipo utagundua kwamba kumbe hata manabii wa kweli walikuwepo zamani kabla ya Yesu, na mitume wa kweli walikuwepo zamani baada ya Yesu, wale 12 ambao ndio baadhi yao wameandika vitabu katika Agano Jipya, na wakimnukuu Yesu na wakiwa wasafi wa tabia na mwenendo katika usemi, wakithibitisha imani yao katika upole na unyenyekevu, na wengi wao waliuawa kikatili kwa watu ambao walikuwa hawamuelewi Kristo.
Amina. Amen.
Na Biblia inaonyesha Yesu aliwaacha hawa mitume 12, na hakuna mtume katika hawa 12 ambaye alitumia chumvi kuombea watu, alitumia mafuta kuombea watu, alitumia keki ya upako, alitumia labda viambatanishi ambavyo leo tunaona kila mtume, kila nabii anaibuka kuzungumza habari ya Mungu kwamba amempaka mafuta na anatumia hivi viambatanishi, lakini si tu kuvitumia, wanavitoa kwa gharama. Sasa ni lazima watu wa leo katika kanisa la leo, kizazi hiki cha teknolojia, kizazi hiki cha utandawazi, kizazi hiki cha Twitter, Instagram, Facebook na mitandao hii ya kijamii TikTok, pamoja na hii inaibuka inaitwa Fleas, kipindi cha Instagram, kipindi cha watu dunia yote kuwa kiganjani mwako kupitia simu. Ni vizuri kuangalia vitu kama hivi vinavyohusiana na imani katika mambo ya uzima kwa undani. Kwa sababu Biblia inaonyesha sasa katika kitabu mimi nikijibu sasa nikijikita baada ya historia hiyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 kulikuwa na hoja kama hizi. Na sasa kwa jinsi hii, mpenzi mtazamaji, kupitia Facebook, Instagram au YouTube, lazima ujaribu pia nawe kufuatilia, kwa sababu isije ikawa unafata mkumbo. Hoja kama hizi hazijaanzia kwetu, si leo.
Biblia inaonyesha kwamba wale mitume miongoni mwa mitume 12, Petro na Yohana walikabiliana na matumizi ya jina la Yesu. Kwa sababu kusoma vizuri Biblia katika kitabu hiki nilichokisema, inasema hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi watu wa watu na wakuu wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilolifanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililoandaliwa na ninyi waashi, lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Amen.
Na andiko hili katika mstari wa 14 inasema, na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Mpenzi mtazamaji, mtu wa Mungu, naweza kujibu swali hili kupitia andiko hili katika hii Matendo sura ya 4 mstari wa 10, mstari huu wa 13, Biblia inaonyesha wazi kwamba Petro anajibu. Petro anajibu. Sasa Petro ni nani? Petro ni mmoja wa mitume waliokuwa karibu na Yesu. Katika wale akamshakia Petro.
Amen.
Hakuna mtumishi leo yeyote anavyoitwa nabii, mtume, vyote unavyoweza kujiita mwinjilisti, mwalimu wa neno la Mungu, unaweza ukamtilia mashaka Petro. Petro alishatembea juu ya bahari akiwa na Yesu.
Amina. Amina.
Pamoja na mafunuo na maono yako huwezi kumfikia Petro kwa sababu wewe hujawahi weza hata kutoa mafua. Petro alitembea juu ya maji. Huyu Petro pamoja na kwamba alimkanaga Kristo, lakini ndiye aliyekuwa kiongozi wa mitume Yerusalemu. Huyu Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aliweza kukemea uongo na uchoyo wa Anania na Safira na wakafa mbele ya kanisa.
Amen.
Huyu Petro ukisoma ndiye ambaye aliweza kumfufua Dorcas. Nakupa wasifu wa Petro ili uweze kuelewa Petro ilikuwaje akasimamisha andiko hili, na mpaka leo mimi nalitumia kujibu hoja ya haya mauzauza yanayoendelea kwenye social media. Tunaona post nyingi zikitupiwa, watu wakiombewa kwa mafuta, kwa chumvi na kadhalika. Lakini neno la Mungu linasemaje kuhusiana na usahihi wa maombezi? Ni njia ipi sahihi ya kuombea watu? Kwa sababu katika nchi yoyote kuna watu ambao wanawakilisha, anaitwa mabalozi. Ni watu ambao wanawakilisha nchi, wanapoongea ni nchi inaongea katika ubalozi wa nchi hiyo, wanaowakilisha nchi zao.
Amen.
Kwa lazima neno la Mungu lina namna linavyowakilisha Mungu kwenye hii dunia kama jibu la maswali haya ambayo yamechanganya watu wengi.
Amina.
Kwa neema ya Kristo siku ya leo, Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake Petro anasema hakuna wokovu kwa mwingine, hakuna jina jingine. Unaposema chumvi, Unaita ya upako ni jina. Unaposema mafuta unaita ya upako ni jina. Unaposema keki unaita ya upako ni jina. Unaposema maji unaita ya upako ni jina. Petro anakiri, anasema hakuna jina jingine chini ya hii mbingu linalopasa kutumika kuombea watu, kufanya miujiza, kuponya watu ila jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nafikiri iishie hapa kwamba hili ndio jibu takatifu kuondoa maswali haya, kwa sababu kama mimi au wewe mtumishi ukisema yako itaonekana umeongeza. Sasa mimi nafikiri tuishie hapo kwa kusema tu kwamba hakuna jina jingine, na mimi naomba nijibu hivi, si mimi tena, ni neno la Mungu kupitia mtumishi mwenye uweledi na wa kweli ambaye anathibitishwa kuwa ni kweli ni mtume wa Yesu. Mimi siwezi kuelewa wewe mpenzi mtazamaji unayejiita mtume umetumwa na nani? Siwezi kuingilia hiyo ofisi kwamba unajiita nabii, umeitwa na nani kuwa nabii na kwa lengo lipi uwe nabii, kwa sababu hakuna mtume anayeitwa bila kazi. Ametumwa kwa watu gani? Kwa kusudi gani? Hakuna nabii anayeitwa bila purpose. Wewe umekuwa ni nabii wa nini? Sababu tunaona kabisa kwamba manabii walijaribu kuelezewa hata sababu ya kuitwa kwenye unabii. Sasa siwezi kuingilia hilo, ila kwa hoja hii ya matumizi katika maombezi, usahihi wa maombezi kwa mujibu wa neno la Mungu ni jina la Yesu. Kwa hiyo wewe unayetumia viambatanishi, na nafikiri sasa kama hautotubu na kama hautoacha hiyo hali, basi utakutana na Mungu wako.
Amen.
Utaweza danganya jamii na watu, lakini ukweli ni kwamba hakuna matumizi sahihi kimbingu kwa mujibu wa neno la Mungu yanayotakiwa yatumike kuombea watu, kufanya miujiza, isipokuwa jina la Yesu. Na mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie tu kwa upendo kabisa, epuka watu hawa ambao wanaitisha maombezi kwa kutumia viambatanishi. Ule ni uganga wanafanya.
Amen.
Na nataka nikwambie, mtumishi yoyote anayesema ana mafunuo na maono na anatumia viambatanishi hivi, ule ni uaguzi. Kazi kwako, sababu Yesu anasema akimtuma malaika wake kumfunulia mtumishi wake Yohana katika kisiwa cha Patmo, anasema haya ndiyo Roho ayambiayo makanisa, mwenye kusikia na asikie.
Amen.
Maana Mungu ni upendo, hataki uangamie, hataki ukae na uweze kuharibiwa kwa utapeli wa jina la Mungu.
Amen.
Niweze kusema tu kwa ufupi, Mungu akubariki, na kama utakuwa una swali au unahitaji kuelewa zaidi, karibu.
Amen.
Unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu inayopita hapa chini ya skrini yako ya simu au unaweza uka comments nikaona, tujadili, tuangalie. Yes, kwa sababu ni kweli unaweza ukawa unaitwa na Bwana na Mungu anakukusudia utumikie Mungu, lakini huelewi vizuri. Yes, sio wote wanaotumia hivi vitu wanaelewa vizuri. Wengine wamefuata tu mkumbo. Pengine ameona kwa sababu labda nabii fulani au mtume fulani mkubwa tunamjua ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii anafanya hivyo na wewe unafanya. Sasa lakini kama unaelewa unachofanya kwamba unafanya ukiwa una maana yako, maana yake hukumu ya Mungu juu yako. Hakuna mtu anaweza hukumu mtu mwenzie. Na naomba niseme tu kwa jinsi hii, hili ndilo liwe jibu la hoja na kwa swali hili la ni usahihi kutumia viambatanishi kwenye maombezi au jina la Yesu. Usahihi ni jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Nakutakia baraka.